Karibu tena mpendwa mfuatiliaji wa chaneli ya Utume TV. Karibu katika mwendelezo wa kipindi hiki, na ikiwa hii ni sehemu ya pili katika somo hili la asili ya mwanadamu. Na hivyo sehemu ya kwanza tuliishia kuangalia maana ya nafsi katika Biblia. Na hivyo kama kupata somo hilo ni kusihi uweze kulirejea na kulipata ili uweze kupata mwendelezo kamili wa somo hii. Ili ikiwa hii ni sehemu ya pili, na hii sehemu ya pili tutaenda kuangalia mwendelezo, tutaangalia habari za roho katika Biblia, lakini pia tutakuja kuangalia namna gani sasa ambavyo mwanadamu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Na kabla tujaendelea, tuweze kuomba. Baba yetu mbinguni, katubariki, katuongoza tunapojifunza neno hili la pekee kwa jina la Yesu, amina. Na hivyo tuanze kujifunza kipengele hiki cha roho katika Biblia. Mara nyingi sana imekuwa na utata mwingi sana kuelewa roho katika Biblia, lakini kama tukijifunza habari ya asili ya mwanadamu, namna gani mwanadamu aliumbwa, ni vizuri tukagundua na kuelewa roho inamaanisha nini katika Biblia, maana imetajwa sana. Lakini nikwambie tu kwamba kwa kuwa neno la Kiebrania ambalo tuliangalia la nafsi ambayo inaitwa nefeshi, na linalotafsiriwa nafsi linamaanisha mtu au utu. Neno la Kiebrania la Agano la Kale lipo ambayo inaitwa ruach, yenyewe inatafsiriwa kama roho, linamaanisha cheche ya nguvu ambayo ndiyo kiini cha uhai wa mtu. Na hivyo kumbuka tu ya kwamba hii inaenda kufanana kama na pumzi ya uhai. Ni nguvu ya Mungu au kanuni ya uhai ambayo ndiyo inayowapa wanadamu sifa ya kuwa hai. Kwa hiyo hii ruach na ambao ni roho katika Biblia hasa inamaanisha ni cheche zile ya nguvu ambayo ndiyo kiini cha uhai, ambayo nguvu ambayo inatokana na Mungu mwenyewe. Kumbe hii roho ni kama tu pumzi ya uhai. Yani unaposema roho unamaanisha tu pumzi ya uhai. Roho inatokea mara 377 mpendwa katika Biblia ya Agano la Kale, na mara nyingi hutafsiriwa roho, upepo au pumzi. Unapoangalia kwa mfano Mwanzo 8 na mstari wa kwanza. Mwanzo 8 na mstari wa kwanza. Mwanzo 8 na mstari wa kwanza, neno linasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Hapo pia kwenye habari ya upepo ametumia neno ruach. Hivyo huwa inatumia ruach kwa maana mbalimbali. Linatumika pia kumaanisha uchangamfu. Unaposoma Amosi 15 na mstari wa 9 wa 19 anaeleza hivyo. Lakini ruach pia inatumika kuonyesha ujasiri. Unaposoma Yoshua 2 na mstari wa 11. Lakini huwa pia inatumika kama muhemko au hasira. Unapoangalia Amosi sura 8 na mstari wa 3. Tumika pia kama silka, Isaya 54 mstari wa 6, kama tabia, Ezekieli 11 mstari wa 19. Kwa hiyo hii neno ruach huwa lina mara nyingi sana, lakini ngoja nikwambie jambo mpendwa, katika maana ya pumzi, ruach ya mwanadamu ni sawa na ruach ya mnyama. Unapoangalia Mhubiri 31 na mstari wa 19. Tuangalie hapo Mhubiri 31 na mstari wa 19. Mhubiri, sorry. Ni Mhubiri 3 mstari wa 19. Inasema, kwa maana linalowatokea wanadamu linawatokea wanyama, jambo moja linawatukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu, na wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. Kwa hiyo kwa habari ya ruach kama pumzi, basi zinafanana pumzi ya mnyama na pumzi ya mwanadamu. Ruach ya mwanadamu inauacha mwili wakati wa kifo. Hebu angalia Zaburi 146 mstari wa 4. Zaburi 146 na mstari wa 4, namna gani ambavyo 46 na mstari wa 4 sema, pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Kwa pumzi hiyo, kwa neno ambalo limetumika hapo la Kiebrania ni ruach. Kwa yenyewe mtu anapokufa, kumbe hiyo ruach inauacha mwili. Habari ya kifo ni utengano kati ya mwili na roho, na pia humrudia Mungu. Mhubiri 12 na mstari wa 7. Linganisha pia na Ayubu 34 mstari wa 14. Ayubu 34 na mstari wa 14. Angalia hapo 14, 34 14 anasema, kama akimwekea mtu moyo wake, akijikusanyia roho yake na pumzi yake. He. Lakini pia ruach hii inatumika pia mara nyingi kumaanisha roho wa Mungu, kama ilivyo pia katika Isaya 63 mstari wa 10. Ruach hiyo hiyo inatumika kama roho wa Mungu. Hebu tuangalie Isaya 63 mstari wa 10. Neno linasema, lakini wakasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu, kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Hiyo ni inamaanisha Roho Mtakatifu, na ndio hiyo imetumika ruach. Lakini ndugu yangu, katika Agano la Kale ruach halitumiki kuhusiana na mwanadamu kumaanisha kitu chenye akili kinachoweza kuwekwa chenyewe bila mwili wa mwanadamu. Yaani hapo ruach pamoja na maana nyingi sana inapotumika kwa mwanadamu huwaga haimaanishi kitu ambacho kipo nje ya mwili au ambacho kipo ndani ya mwili ambacho chenyewe ni kama kasehemu fulani hivi ambako kanaweza kakawa na akili kenyewe. Hicho kitu hakipo. Neno katika Agano Jipya nalolinganisha na ruach ni pneuma ambao ni roho, kutokana na neno pneu ambapo inamaanisha kupuliza au kupumua kama ile ya pesche. Kama ilivyo kwa ruach, hakuna chochote katika pneuma kinachoonesha kitu ndani ya mwanadamu kinachoweza kuwa na ufahamu na kuishi bila mwili wa mwanadamu. Wala Agano Jipya halitumii neno hilo kuhusiana na mwanadamu kumaanisha dhana kama hiyo. Kwa hiyo ndicho ambacho tukajifunza. Kwa hiyo sawa na ruach, pneuma linatumika pia kumaanisha roho ya Mungu. Kwa mafungu kadhaa kama vile Efeso 4 mstari wa 30. Lakini niweza kukupitisha sehemu hii pia. Mara nyingi sana Biblia wage mmetaja vitu kadhaa, kwa mfano mwili, nafsi na roho, na mara nyingi sana waga vinatatanisha sana watu wengi sana. Hebu tuweze kuviangalia vizuri, ufano wake uko wapi? Mwili, nafsi na roho. Kama tumeshajifunza nafsi kama ni habari ya utu, yani huwezi ukasema nafsi ukaacha mwili pembeni, hiyo kitu hakipo. Na huwezi ukasema roho ukaacha nafsi pembeni, hicho kitu hakipo, maana roho na mwili ndio muunganiko wa nafsi. Sasa hebu tuangalie mfano dhahiri na Biblia inasemaje. Na hivyo kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 23. Tuangalie hilo fungu bado limekuwa likiongelewa sana. Wathesalonike wa kwanza sura 5 na mstari wa 23. Neno linasema, Paulo akatuandikia, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa ninyi, nafsi zenu moja na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo aya hii inaleta wazo kuwa shauku ya Paulo ni kuwa kusiwepo na kipengele cha aina yoyote au chochote kwa mtu kitakachoachwa katika mchakato wa utakaso hata kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika sehemu hii, katika fungu hii, roho inaweza kueleweka kama kanuni ya juu ya akili na wazo ambayo mwanadamu amepewa na ambayo Mungu anaweza kuwasiliana nayo kwa njia ya roho yake, roho wake. Kwa mfano kama unapoangalia Warumi 8 mstari wa 16, Warumi 8 mstari wa 16, Warumi 8:16 anasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo hapo amemaanisha sehemu ile ya juu ya ufahamu wa akili ambayo Mungu huwaga anaongea na sisi kupitia kwayo.
Hivyo neno nafsi likitofautishwa na roho linaweza kueleweka kama ile sehemu ya mwanadamu inayojidhihirisha kupitia silka, hisia, mihemko na shauku. Sehemu hii ya asili ya mtu inaweza kutakaswa pia wakati ambapo kupitia kwa utendaji wa Roho Mtakatifu akili inapofikia kupatana na akili ya Mungu, na akili iliyotakaswa ikatawala vile vilivyo chini yake. Misukumo, mihemko au shauku ambazo zienda kinyume na Mungu zinafuata mapenzi ya Mungu. Hivyo mpangilio wa Paulo wa kwanza, roho kisha nafsi na mwisho mwili, ni jambo la ubatishaji. Roho inapotakaswa, akili inakuwa chini ya uongozi wa Mungu. Akili iliyotakaswa nayo itakuwa na mvuto unaotakasa juu ya nafsi, yaani shauku, hisia na mihemko. Watu ambao ndani yao utakaso huu unatokea hawatatumia miili yao vibaya, hivyo afya ya mwili wake itastawi. Wito wa Paulo wa utakaso ni wazi kuwa umekitwa katika dhana ya umoja wa asili ya mwanadamu na hudhihirisha kuwa matayarisho kamili ya ujio wa pili wa Kristo unahimiza matayarisho ya mtu katika utimilifu wake wote, yaani roho, nafsi na mwili. Ndicho ambacho fungu hili limetamani kwamba Paulo ametamani kwamba uweze tuweza. Kwa hiyo hapo tunapata kwamba huu ni muungano usiogawanyika, yani roho, nafsi na mwili. Mungu anatamani vyote hivyo vitakaswe. Na mpendwa msikilizaji, nafasi sehemu ya pekee pia kujifunza katika somo hili ni kwamba katika asili ya mwanadamu lazima tuangalie namna gani ambavyo mwanadamu aliumbwa. Naporejea Mwanzo 1 mstari wa 27, anasema aliumbwa katika sura ya Mungu. Hebu tuangalie sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Tuangalie vitu hivi vinamaanisha nini. Inapendekezwa mara nyingi kuwa vipengele vya uadilifu na hali ya kiroho ya mwanadamu hufunua kitu fulani kuhusu uadilifu na hali ya kiroho ya asili ya Mungu. Hivyo uchunguzi mfupi kuhusu malaika unaonyesha kuwa wao kama Mungu ni viumbe vya kiroho wenyewe, malaika wenyewe ni viumbe vya kiroho. Lakini angalia, lakini Mungu anaonyesha kwamba ni kama sio roho. Je, inawezekanaje roho ihusishwe na aina yoyote ya umbo? Hapo kuna jambo fulani la kutafakari, mpendwa wangu msikilizaji. Sikiliza, Biblia inaonyesha kuwa baadhi ya watu wamepata kuona sehemu za nafsi ya Mungu. Musa, Haruni, Nadabu, Abihu na wazee 70 waliona nyayo zake. Unapoangalia Kutoka 24 na mstari wa 9 hadi 11. Kutoka 24 na mstari wa 9 mpaka wa 11, neno linasema, ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli. Wakamwona Mungu wa Israeli, chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa na yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi. Naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu, na wana wa Israeli nao wakamwona Mungu wakala na kunywa. Ingawa kataa kuonesha uso wake baada ya kumfunika Musa kwa mkono wake, kwa mikono yake, Mungu alimuonesha mgongo wake wakati akimpita. Unapoangalia Kutoka 33 mstari wa 20 mpaka 23. Hivyo Mungu alimtokea Danieli katika njozi ya tukio la hukumu kama mzee wa siku aliyekaa kwenye kiti cha enzi. Kristo ameelezwa kama mfano wa Mungu asiyeonekana, chapa ya nafsi. Kwa hiyo ambaye anamuona Yesu basi amemuona na Mungu Baba. Aya hizi kama zinaonyesha kuwa Mungu ni nafsi inayoweza kuonekana. Sikiliza ndugu yangu. Kwa hiyo aya hizi zinaonyesha kwamba Mungu nafsi ambayo inaweza ikaonekana na ni nafsi yenye umbo. Hili halipasi kuwa jambo la kushangaza kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu. Mwanadamu aliumbwa mdogo punde kuliko malaika. Angalia hivyo, jambo ambalo linaonyesha kuwa ni lazima alipewa karama za kimwili na kiroho. Kwa kuwa mwanadamu aliumbwa katika sura adilifu ya Mungu, alipewa fursa ya kuonesha upendo na utii kwa muumba wake. Kama Mungu alikuwa na uwezo wa uchunguzi, uhuru wa kufikiri na kutenda kulingana na misukumo ya uadilifu, hivyo alikuwa huru kupenda na kutii au kuwa na mashaka na kuasi. Hivyo Mungu alikubali uwezo wa mwanadamu kufanya sio sahihi, kwa sababu alikuwa ni kwa kuwa na uhuru wa kuchagua tu, mwanadamu angeweza kukuza tabia ambayo ingeweza kuonesha kikamilifu kanuni ya upendo ambayo ndiyo kiini cha Mungu mwenyewe. Kuangalia Yohana wa kwanza 4:8 anasema Mungu ni upendo. Hatima yake ilikuwa fikia onesho la juu kabisa la sura ya Mungu, kumpenda Mungu kwa moyo wake wote, roho yake na akili zake zote, yaani tabia yake yote, bali upendo utakatifu iweze kuwa ndani yake. Lakini waliumbwa pia kuwa na uhusiano na wengine. Mungu alisema si vema huyo mtu awe peke yake. Unapoona Mwanzo 2:18, na hivyo akamuumba Hawa kama vile nafsi tatu za uungu zilivyoungana katika uhusiano wa upendo, na sisi tuliumbwa ili tuwe na ushirika wa ndoa. Lakini hatuishii tu hapo, waliumbwa wawe mawakili wa mazingira kama tulivyoona masomo yaliyopita. Maana unavyoona Mwanzo 1:26 naona kwamba wanadamu waliumbwa wakatawale samaki wa baharini, ndege, wanyama wa nchi yote pia. Angalia, jamii ya wanyama haiwezi kuelewa ukuu wa Mungu, lakini wanyama wengi wanaweza kumpenda na kumtumikia mwanadamu kwa sababu ndio ambao walikabidhiwa kwake kwa mwanadamu. Unapoona Zaburi 6 mstari wa 6 hadi wa 8. Zaburi 6 mstari wa 6 na wa 8 mpaka wa 8. Sema, nimechoka kwa kuugua kwangu kila siku, kila usiku nikieleza kitanda changu, nililowesha godoro langu kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu ya wanaoniudhi. Ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao maovu, ya kuwa Bwana amesikia sauti. Samahani kidogo, fungu nimelikosea kidogo. Kwa hiyo mtazamaji na msikilizaji wangu, unaona Mungu, mwanadamu amekabidhiwa habari ya kutunza mazingira. Lakini pia aliumbwa amwige Mungu. Kama mwanadamu inatupasa kutenda kama Mungu, kwa sababu tuliumbwa tuwe kama Mungu. Ingawa sisi ni wanadamu na sio Mungu, inatupasa kumwakisi muumbaji wetu katika utawala wetu kwa kadri iwezekanavyo. Lakini pia wanadamu waliumbwa wakiwa na hali ya kutokufa yenye masharti. Wakati wa uumbaji, wazazi wetu wa kwanza walipewa hali ya kutokufa, ingawa kutokufa huko kutegemea utii wao, kwamba kama wangetii basi wangeishi milele, lakini kama wangekaidi maagizo ya Mungu hivyo wangekufa milele. Hivyo katika sehemu hii ya habari ya sura ya Mungu na mfano wa Mungu, jambo moja la kuzingatia tu. Biblia inapoongelea habari ya mfano wa Mungu inaongelea ile nafsi kwamba mwanadamu ni anayo nafsi, ni nafsi kama alivyo Mungu, kama ambavyo tumeona. Kinavyoongea habari ya sura, naongelea tabia za kiroho, hali za kiroho, kihisia. Ndicho ambacho anakiongelea katika mtazamo wa uumbaji. Lakini hebu angalia hili mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Pamoja na kwamba mwanadamu aliumbwa hivyo, baadaye aliweza kumuasi Mungu, aliweza kumuasi Mungu. Na hivyo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, sehemu hii tunafikia mwisho. Nikukaribishe sana katika sehemu nyingine ambayo itafuata sehemu ya tatu katika somo hili la asili ya mwanadamu. Bwana akubariki na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katubariki tunapoendelea kujifunza neno hili, imani hizi za msingi ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Kama kaniongoze, kamuongoze na msikilizaji wangu kwa jina la Yesu, amina.